Ni sababu gani inawakusanya watu sehemu moja? Nani anayowakusanya na nini wana nia mamoja ndani ya hilo kusanyiko? Ndio kitu nataka tukiangalia. Mungu akati anamtuma Musa kwenda kule Misri, anawaambia kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, anawaambia na kutuma kwa wana wa Israeli kule Misri utumwani, kawaambie niko mimi ambaye niko nimekutuma. Mungu anaitambulisha kwa taifa la Israeli lililokusanyana kule Misri utumwani. Sababu ya Musa kutumwa ni ili wana wa Israeli waachiliwe katika mikono ya utumwa, wapelekwe, wahamishwe, wapelekwe nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Hiyo ilikuwa ni sababu. Lakini katika kuhamishwa kwao lazima wote waijue nia ya Mungu ni nini ya wao kuhamishwa. Biblia inasema Mungu akawaambia, utakapowatoa, mtakapotoka huko utumwani, mtanifanyia ibada. Mungu anapomkomboa mtu anataka afanyaje? Amfanyie ibada. Ibada ni nini? Ni mahusiano kati ya wewe na Mungu unayofanya, namna anavyojifunua kwako na namna unavyomsikia, namna unavyomjua, namna unavyomsifu na kumwabudu. Hiyo ndio tunaita nini? Ni ibada. Tumjue zaidi, tuwe naye karibu, tuzungumze naye zaidi. Ndiyo sababu ya mimi na wewe leo kuokolewa kupitia neema ya wokovu. Paulo anaandika kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, anasema tumehamishwa katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa nuru la pendo la Kristo. Tulihamishwa. Ni ile ile picha ya wana wa Israeli walivyohamishwa kule Misri mikononi mwa utumwa wa Farao. Ndivyo sisi tumehamishwa katika mikono ya utumwa wa dhambi na mauti na kuingizwa katika pendo la Mungu. Sababu kubwa ya kuokolewa kwetu ni kumfanyia Mungu ibada, na sisi tufanyie kuwa ni sababu ya watu wengine pia waweze kumjua Mungu na kupata kipawa cha neema ya wokovu ambacho mimi na wewe tumekipata. Nisikize vizuri. Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie niko ambaye niko amewatuma. Kuna wakati fulani Yesu kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 56 mpaka 58, Yesu anaongea na Wayahudi, anawaambia Wayahudi kwa habari ya ukombozi, kwa habari ya ukombozi, habari yake yeye aliyoijia hapa duniani. Lakini Wayahudi wanamwambia, wewe unasema kwamba umemwona Ibrahimu au Ibrahimu alitamani kukuona wewe, wakati hata hujafikisha miaka 50 bado. Walimuona Yesu kama ni mtu ambaye hajielewi. Anazungumza kwamba Ibrahimu alitamani kuniona mimi na akaniona akafurahi. Wayahudi wasema, wewe hata miaka 50 hujafika, baba yetu Ibrahimu alikufa karne na karne, alitamani kukuona wapi wakati wewe ni mtoto mdogo? Yesu akawajibu mstari wa 58 akasema, kabla Ibrahimu hajazaliwa, kabla Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko, mimi nalikuweko. Inamaanisha kwamba aliyemtuma Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli alikuwa ni Kristo Yesu. Alimwambia kabla Ibrahimu hajazaliwa, hajaja hapa duniani, mimi niko. Yule niko ambaye niko katika kitabu cha Kutoka anajitokeza kwa Wayahudi, anamwambia mimi ndiye. Yeye ndiyo chanzo cha uumbaji, ila alikuwepo kabla ya nini? Ya uumbaji. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17 anasema vyote vimetokana na yeye, viliumbwa kwa ajili yake yeye, na viliumbwa kwa njia yake yeye, na vyote vimeshikamana na yeye. Anaposema kabla ya Ibrahimu mimi nalikuwepo, anamaanisha yeye ndiyo chanzo. Hata huyo Ibrahimu mwenyewe au Wayahudi walikuwa wakimtazamia, yeye ndio aliyemuumba na yeye ndio aliyemtuma Musa, na vyote vimetokana na yeye. Anaitwa Yesu Kristo, ndiye aliyekuja Katika mwili. Tofauti ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni hii. Utatu Mtakatifu, ndio. Yeye Mungu ambaye ni Roho, ambaye ni chanzo cha vyote. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza amesema yeye neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 3 anasema hakikufanyika chochote pasipo huyo neno, yaani ndiyo Kristo Yesu. Mstari wa 14 anasema naye neno akauvaa mwili, akakaa pamoja na wanadamu, akafanyika kuwa mwili, Emmanuel. Mungu Kristo Yesu ambaye niko ndiye neno, ndiye chanzo, asili yake ni Roho. Ili kuja kuwakomboa wanadamu wenye mwili, ilibidi Mungu ambaye ni Roho auvae nini? Mwili. Ndiyo akafanyika kuwa Mungu Mwana, ili aweze kufanya makao ndani ya watu. Hakuweza kufanya makao ndani ya watu Mungu Emmanuel aliyoko katika mwili, ilibidi apae na ule mwili wa utukufu aje katika namna nyingine. Ndiyo Roho Mtakatifu au Roho wa Kristo tuliyempokea. Ilibidi aje kama Roho auvae mwili akamilishe tendo la kidhabihu la kutuokoa. Alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Paulo anaandikia Wafilipi anasema yeye, Wafilipi 2, yeye aliyekuwa sawa na Mungu aliacha kujifananisha na Mungu akajishusha kama mwanadamu wa kawaida ili aokolewe, na ndiyo jina lake liliponyanyuliwa. Kwenye Timotheo 6:16 anazungumza habari ya mara ya kwanza Mungu kujidhihirisha kupitia mwili, kushuhudiwa na malaika na watu. Anamzungumzia Yesu Kristo, ndiye Mungu ambao manabii walimtabiri. Isaya akasema, Isaya 9:6 akasema jina lake atakuwa anaitwa Mungu mwenye uweza, mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Alikuwa anazungumzia ujio wa Yesu Kristo, ni Mungu atakayekuja katika nini? Katika mwili, ili aweze kufanya makao na wanadamu. Ilimpasa aondoke katika mwili wa utukufu aje kama Roho, ndiyo Roho wa Kristo aliyefanya makao ndani wale wanaomwamini. Ndiyo maana ya Utatu Mtakatifu. Anaposema mimi niko ambaye niko, anamaanisha hivi: mimi ni Mungu ambaye ninaweza ikawa chochote kile kwa namna yote ile, hakuna wa kunizuia, niko juu ya vyote. Alikuwa Roho, yeye ni Roho, akajibadilisha akauvaa mwili, akawa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, akapaa akaja kama Roho Mtakatifu. Anaweza akawa vyovyote vile katika namna yote ile. Ni Mungu asiyekuwa na mipaka. Ndiyo maana ya niko ambaye niko. Kwa hiyo Yesu anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu baba yenu mnayemwamini hajazaliwa hapa duniani, mimi niko. Sababu kubwa ya kutukusanya ya kwanza ni ili sisi tuliokombolewa na wale watakaokombolewa wamfanyie Mungu ibada na wafanyie kuwa sababu ya watu wengine pia wamjue huyu Mungu na wapokee kipawa cha neema ya wokovu tulichokipokea. Lakini anayetukusanya ni Kristo Yesu. Amesema kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, wakusanyikapo wawili wenu, kuanzia wawili. Kusanyiko la Mungu kubwa ni kuanzia watu wawili. Kwa hata nikuta watu wawili sehemu wamekaa, najua ni kusanyiko la Mungu, nalihudumia kama nahudumia watu 10,000. Wawili wenu wanapokusanyika, wanapopatana, wanapokuwa na nia moja, lolote wanalokusanyika nalo kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema kila kusanyiko lazima kuwe na aliye wakusanya hao watu. Kama kusanyiko tutakuwa tunakusanyana na sio Yesu Kristo, sio Mungu ameagiza watu wakusanyane, inamaanisha hakuna utukufu wa Mungu, uwepo wake haupo hapo. Ni dhahiri kabisa inawezekana watu wakakusanyana, lakini sio katika agizo la Mungu, sio katika nia ya Kristo, ni nia ya kibinadamu. Wanadamu kwa mapenzi yao wenyewe wanaweza wakawakusanya watu sehemu moja na Mungu asiwepo, kwa sababu sio Mungu aliyosema, aliyeagiza kusanyana. Haijalishi kulitaja jina la Yesu Kristo, haijalishi kubeba Biblia na kufungua Biblia, hapana. Kama Mungu hajasema kusanyikeni, kama hujaisikia sauti ya Mungu, Hatupasi kukusanyika. Tunakusanyika kwa sababu yeye ndio ametukusanya sehemu fulani, na akisema kusanyikeni, yeye atakuwepo uwepo wake na mapenzi yake yatatimizwa.